Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 mnyama kwa mbinde sana Roja anapata sare dakika za jioni kweli kweli.
Ndio football mambo hata kweli, yani ukiangalia kipindi cha kwanza Azam wamecheza mpira mkubwa sana mzuri. Walipambana wakapata goli. Itabidi nilijua tu game itakuwa ngumu. Ukiangalia kila msimu na kila wakati tukutana na Azam sisi anatusumbuaga. Lazima aidha tufunge au aidha sare. Kipindi cha kwanza Azam kacheza vizuri, kapata goli moja. Kipindi cha pili Simba dakika za mwisho Simba wakabadilika, dakika 20 za mwisho tukabadilika, tukapambana na kuchukua ile goli. Mkubwa ni mkubwa tu siku zote tu. Asikwambie mtu mtoto siku zote mtoto alagi na nili bwana. Atumzali mtoto sokoni. Mkubwa ni mkubwa tu. Simba timu kubwa, Simba ina wakubwa wakina Chama, watu ambao wakaamua matokeo. Lakini mimi nasema kwa leo burudani ilikuwa mzuri upande wa Azam na upande wa Simba. Kweli mpira leo umepigika leo.
Nashangilia sare.
Abna nashangilia sare. Watu wote tumesikitika.
Sio umetoka kusema hapa mkubwa mkubwa.
Mkubwa mkubwa ni mkubwa, maana yake ni mkubwa akachomoa ile goli. Kachomoa wale walijua tayari shule ishafanya nini ishakwisha, lakini mkubwa mkubwa ni mkubwa. Chama kama vile kaida yake, Chama ni mtu mmoja hatari sana. Kaenda kachomoa dakika za mwisho. Kwa hiyo mimi nataka kukwambia tu Azam wapambana, wajitahidi, na kama uchezaji wao ndio huu, basi kila game ambazo ziko mbele kwao wacheze kama hivi. Sio wakicheza na Simba tu wanakamia kwa nguvu zote na nini, lakini leo hii ndio ligi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata pointi moja, si hapo tunajipanga na mchezo unaokuja na Geita Gold.
Sasa ndio maana wapo nafasi ya pili juu yenu Azam.
Kwa pointi moja bado ligi inaenda
Kimoja vipi nyinyi 30 au 33?
sawa, hata kama sawa basi hiyo sina shaka nalo, kwa sababu ligi bado inazidi kuendelea.
32.
Ligi bado mbichi kabisa, bado kabisa ligi mbichi. Kwa hiyo hata na pia kaja mbele kwa safari wakapoteza. Kwangu mimi napenda kutoa shukrani kwa wachezaji wangu. Dakika za mwisho wamejitoa, wamepambana, nimeona na kwa afuza na bahati, yani kuna ile ya mwisho ile na ile ilikuwa chumba cha pili kile. Yaani kachelewa tu kidogo tukibu, lakini ilikuwa chuma cha pili. Alipiga Chama ile cross ile mwishoni kabisa Kibu alikuwa iko mbali, lakini mimi sasa hivi vijana wamepambana kadri ya watu, na nashukuru Mwenyezi Mungu tuone game inayofuata.
Ni uwezo wenu umeishia hapo au Azam amekuwa bora kuliko nyinyi?
Azam historia inaonyesha Azam akutana na Simba game inakuwa ngumu.
Maana mlitamba sana baada ya zile goli 4 Tabora.
Ni kweli tulitamba na ubora wa Simba na ukubwa wa Simba, lakini Azam sisi tulijua watakuja kwa attention kubwa, watakuja kwa pressure kubwa, sababu kila msimu sisi Azam atusumbuaga. Iwe Dar es Salaam iwe wapi atusumbuaga. Nani tumejua. Sio kama Azam alikuwa na ubora mkubwa sana, hakuna. Kipindi cha kwanza sio siri. Walimiliki dimba katikati pale, wakamzidi Ngoma pale kipindi cha kwanza, alivyoingia Mzamiru timu ikabadilika. Kwa mimi nasema kuongea kwao wamepambana na uwezo ule kipindi cha kwanza waonyesha, kipindi cha pili Simba wakarudi mchezoni, tukazidi kila idara, lakini ilikuwa bahati sio ya kwetu tu, hivyo pointi moja si haba.
Jana mlikuwa mnasema oh, anafunga mwishoni mwishoni, wenzenu wale kileleni pointi 37 wamewacha mbali.
Mimi watu hao simtajii, watu hao mimi hao sitaki kuwaona.
Sasa ndio wanaoongoza ligi Roger.
Kila game sawa, kila wanaongoza ligi, lakini watu hao kila game wanabebwa. Game ya Kagera wamebebwa, game ya Dodoma wamebebwa, game jana ya na Mashujaa wanabebwa. Watu gani kila game wanabebwa. Jana nimeona baadhi wa viongozi wa Mashujaa, nimeona kwenye media wanavyolalamika, wanasema ni bora mara 10 basi hii ligi isiwepo.
Wewe walichoonewa nini?
Wameonewa.
Au wewe ulikuwa unaangalia mechi tofauti na tunayoiona sisi?
Jana mwanzo mwisho wameonewa. Wao Yanga wakicheza lafu, wakicheza wale lafu, refa anafanya nini? Yaani refa alikuwa ana kabisa na Mashujaa. Wamelalamika vijana watu, wamelalamika. Ndio maana wakasema basi kama vipi ligi isiwepo, kwa sababu kama kweli watu wanaamua kombe achukue mtu fulani achukue. Kwa mimi nasema hivi, waache kubebwa. Simba abebwi, Simba apambana mwenyewe kwa nguvu zake, tunaona uwezo wa Simba, lakini wao matokeo wanatafutiwa. Kwa mimi timu kama Yanga ukiniambia ndio sawa ipo kileleni inaongoza, lakini kwa mashaka mashaka tu. Na mimi nakwambia hivi, ndio maana wanakuwa wanabebwa sasa nyumbani kwenye klabu bingwa kwenye nini wanashindwa. Kwa mimi nataka kuambia tu maarifa zangu, tuachie basi kwa beba sana Yanga. Yaani mnabeba wazi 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 hivi vitu havitakiwi. Angalia leo Simba na Azam. Hakuna mtoto anabebwa. Kila mmoja kapambana kwa uwezo wake na binafsi, game imetoka pacha.
Oh, unaona wapinzani wenu kama wanabebwa zaidi.
Wanabebwa sana. Yaani ndio wao sisi ligi yetu si ndio inaribu, yaani ligi ya NBC ni ya 5 kwa ubora Tanzania, ya 6 sasa kwa ubora kwenye ligi, lakini watu walibisi ligini Young Africans nao makocha wao nao marefa wao na watu ambao nyuma wao wanabeba.
Ya sita sasa hivi
Yanga ndio wanaharibu ligi hii. Kila game watakao kushinda, kwa shinda kwa tabu, kwa mbinde, kwa kubebwa, kwa nini, kwa msukosuko. Mimi nataka kusema hivi, wacha wabebwe. Sisi tutapambana kadri uwezo wetu, atajulikana tu nani bingwa msimu huu.
atajulikana.
Atajulikana tu bingwa nani. Wacha wabebwe, wafanye nini, wacha wabebwe, wafanye nini. Vijana jana wanalalamika tu watu jana mpaka wanakulia. Kwa hiyo sio ligi. Ligi haiendi hivyo. Mimi nataka tuwe fair basi kwa kila eneo. Marefa yangu tuwe fair. Ndio maana marefa wengi wa Tanzania hawapati nafasi ya kwenda AFCON. Kwa sababu gani? Wanachezesha mchezo kwa wazi wazi, wa ovyo ovyo. Ndio maana Kenya, Uganda, Zambia, Zimbabwe, wenzetu kila siku tunaona AFCON, marefa zao tunaona AFCON, lakini sisi hapa NBC, hapa NBC. Kwa nini? Wao wenyewe ndio wanaosababisha. Yaani mnambeba mtu wazi wazi. Siku hizi hii mipira watu wanaona kila sehemu. Hizi kuna social media, ma TV, manini, watu wanaona kokote, mtu anaona. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu marefa wangu wa Tanzania, badilikeni. Kama kweli mnataka kwenda mbele, hatua kubwa mbele, mfike katika mashindano makubwa, badilikeni. Acheni kumpa mtu nafasi kubwa mpaka watu wanaona, mpaka tu wanaumia. Wewe angalia refa leo Kayoko sio. Alikuwa fair tu. Watu wanapambana kadi wazo, kadi ya uwezo basi na game imeshapacha.
Umemwona Fredi Michael Funga Funga na Paa Omar Jobe vipi?
Umeona wapambana na najua mpira siku zote unaweza siku ukamka vizuri mpira ukakubali ukafunga, lakini leo hii game ni ngumu, ni game ambayo watu walikuwa wamepania beki za AZAM, lakini mimi kwa mimi sina ubaya nao na sina shaka nao, wamepigana kadri uwezo wao, na kuna sehemu moja Jobe alikosa goli la wazi, alipiga kama tiktaka hivi fulani, lakini alikosa na mpira. Kwa hivyo lakini ni wachezaji wazuri, wana uwezo mkubwa na tena uwezo wao ni mkubwa katika dirisha dogo ambalo tumepata watu wazuri kama wale jamaa ni wazuri. Kwa mimi sina shaka nao. Ni game tu imeisha, angalau wao hawajafunga, lakini mimi naamini game zinazokuja watafunga tu.
Watu wanasema Fredi Michael Funga Funga kama mzito hivi,
Hamna maneno tu. Mbona juzi kafunga hapa tu hawajaongea. Unajua siku zote Watanzania bwana mimi, yaani wana fitina sana. Yaani mtu asipofunga kwenye hiyo game ambayo kama leo angefunga leo maneno yasingekuwepo. Ni maneno yao, lakini sisi ni mchezaji mzuri, ana uwezo, mpiganaji uwanjani. Bahati mbaya tu hajafunga, ni swala la soka na mpira uko hivyo. Lakini mimi naimani atafunga sana katika ligi yetu hii. Beki zingine hizi beki za nini ambazo naziona hizi, atafunga sana sababu jamaa ana nguvu, ana uwezo fulani mkubwa.
ambazo leo kashindwa.
Leo sio walimkamia, tumeona walimkamia. Yaani watoto leo walikamia, walikuja kwa kukamia zaidi. Ndio maana anacheza kwa vile hivi hata kitu fulani hivi. Sababu walikamia sana. Lakini mimi nataka kuambia tu wana Simba, wasina shaka, wasina pressure. Hii ligi ni bado inaendelea. Timu yetu imepigana kadri uwezo wetu, hakuna mtu wa kumlaumu. Tumepata sare, jambo la kawaida. Tulipeana katika mechi inakuja na Geita Gold.
Shukrani.
Asante.